Na wazazi kwenye mpango tata wa elimu katika mataifa ya Canada na Ufini sasa wamesema kwamba watashiriki maandamano hapo kesho Jumanne, ambayo ni siku ya kwanza ya kongamano la ugatuzi, nia ikiwa ni kupaza sauti zao ili wapate sikio kutokana ama kutoka kwa viongozi wakuu humu nchini. Na wazazi walisema kwamba wataendelea kuandamana hadi warudishiwe pesa zao ili nyoyo zao zitulie.
They gave the check, they deposited, they gave the cash, whichever the means they used. But what we need is our checks. And if that is not what you are being called for, if that is not what you are going to collect, there is no negotiations of any other form. There is nothing else you're going to hear. There is no division that will happen here. You won't hijack us. We are standing firm, we are standing united, and we are going to fight for our rights. So what do we say, parents and students? No refund, no refund, and the game is on.
We are not calling off this peaceful demonstration. It's only that you are going to change the strategy of how we are going to make this happen for us to be heard and justice to be served to the parents and students.
Tunataka kupeleka watoto wetu shule, kuwapeleka watusaidie baada ya maisha hii, lakini ushirikina peleka kwenu na uongee na watu wa kwenu. No refund, no refund.
Tunataka refund juu we have other programs for our children. Finland na Canada sio the only place watoto wetu wanaweza enda kusoma. Hata hapa Kenya tunaweza anza program wasome hapa Kenya, but we need our money.
Tutaendelea na maandamano, tutaendelea maandamano. Devolution lazima iendelee, ikiendelea hiyo ni national thing, lakini how can devolution iendelee na we are suffering in this county? So devolution itaendelea, lakini maandamano tutaendelea mpaka the last minute.
Mtazamaji, mazungumzo ya maridhiano kati ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio yalikosa kung'oa.